Sasa hivi wacha nikuambie, matajiri wengi sasa hivi wako Kenyatta sasa hivi. Naambiwa watu wengi hata wanatoka tu mate. Shamba imeenda, ghorofa imeenda. There is nothing you can do. Na kuna watu walikuwa wametengeneza ghorofa kama mbili kwa laini moja ama tatu kwa laini moja, zote zimegongwa, ziko chini. Na nyingi ni zile zenye ambazo zimewekwa alama ya kubomolewa. Saa hii watu, wacha nikwambie, ni machizi. Alafu pia wale watu wenye na ambao mko Amerika ama mko ng'ambo, mnaishi vizuri, mnakula manyama kila siku, mnaenjoy, wakati wa Kenya wanalia wakati wa maandamano. Ukiona mtu ako kwa maandamano, wakina Nuru Okanga, wakina Omosh, hao ndio watu ambao mkiona wanaita mkutano, wanawatetea, wanapiga kelele, badala ya kuwapiganga vita, mnafaa kuwa support. Wewe mwenye uko ng'ambo ulinunuanga shamba Syokimau, hiyo shamba umeweka kunyumba kubwa, umekombolesha mtu ndani, anaishi ndani, ati anakulipanga tu pesa kila mwezi. Unajua ile siku utachoka na US utakuja Kenya. Wakati hiyo nyumba, my friend, itagrabiwa, my friend, na hiyo shamba yenye ulinunuanga hiyo fake, utatamani mtu kama wakina Omosh wakiwa na grupu yake waandamane kwa sababu yako, lakini utakosa shida wakati. Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our show. My name is Jackson 254 TV. Karibuni.
The Ivano TV, and we welcome you all. So, guys, I just wanted to let you know that Kenya is burning fire as we speak right now. Kwa sababu president amepiga kila kitu tax. Kwanza Wakenya wenye wako majuu, mkienda mkituma pesa huku Kenya mkideposit, mtakuwa mnalipia. Lakini hiyo haijakuwa approved. Aya, imagine watu wenye wako na magari watakuwa wanalipia. Imagine guys, mkate imepanda ama hizo mapombe zimeteremka. Yaani kila kitu ni kama imepigwa tax. Yaani hata sijui Ruto hana kabisa, hana huruma na Kenya. Hana huruma na sisi kama hustlers. Muniambia tutaelekea wapi? Mimi nimeona ni vizuri nikaita Jackson hapa at least tuweze kuwachanua mapema mapema. Kwa hivyo Kenya, it is burning fire right now. Hata as we speak right now, Naivasha kuna kampuni ina complain, eh? Shamba imechukuliwa yote my friend. Shamba zimeanza kunyakuliwa. Wenye wananunua mashamba saa hii my friend, just be very careful. Utauziwa shamba yenye imeuzwa ama uziwe hakuna, ama mahali utauziwa upate imegrabiwa. So just be very careful my friends. Wenye wananunua mashamba online, hata kama utakuja huku Kenya ununue shamba hapa, just be very careful. Jackson, sijui kama hizi habari zimewafikia mkiwa huko Gulf.
Kabisa kabisa, thank you so much Ivano, thank you, thank you. Hizi habari my friend, wacha nikuambie zinafikia kila mtu, kila kona ana feel uzito wa hii government. Unaona hii government, wacha nikuambie ladies and gentlemen, wengi wanasema ya kwamba hii government haikuchaguliwa, ni government yenye ilijichagua. Unaona, ilitumia pesa zao kupata kiti. Unaona, na ndio kwa maana sasa hivi wanajaribu kurudisha pesa zao, kwa sababu watu wengi sasa hivi nimeona mpaka magari, malori, nini, magari mingi sana zimegrabiwa, zina mabenki zimechukua zikapeleka kwa mayadi. Kwa sababu ya nini? Watu wameshindwa kulipa. Wale wenye malori na wenye hizi mabasi nini kila kitu wanasema ya kwamba hakuna biashara, ushuru iko juu, tax iko juu kabisa kabisa, hakuna kitu unatengeneza, unaona, na watu pia hawana pesa pia, unaona. Tumeona mambo mengi sana, watu wanalia, wamama wanalia. Juzi kumekuwa na flooding, watu wana complain. Serikali haisaidii mahali popote, iko tu imenyamaza. Eh? Tunaelekea wapi? Kama kuna watu wanachukia hii serikali ni watu wenye walichaguanga hii chama, watu wa UDA. Watu wa UDA wana regret ni kwa nini walikubali kuingizwa box. Kwa sababu my friend, tuliambianga watu wakati wa Uhunye, Uhunye alipigwa vita na corona. Alipigwa vita na corona, na ukiangalia maisha vile ilikuwa hata wakati wa corona ilikuwa tafadhali.
Lakini watu walimpiga vita na corona wakimwambianga yeye ati vitu ziko expensive. Unajua vitu zilikuwa zinakuwa expensive kwa sababu ya nini? Watu wako wanaenda kazi, watu walikuwa wanatengeneza pesa. Government pia hata ukiangalia town, hata parking nini kanjo iko inatengeneza pesa kwa sababu watu walikuwa wanafungiwa. Ulikuwa unaingia job dakika kidogo, unatoka dakika kidogo. Watu walikuwa wanatembea, mabaa ziko zinafunguliwa. Na hiyo ni kitu iliendelea karibu mwaka mzima na Uhuru alimanage kusustain. Sasa hii Kenya sasa hii hakuna lockdown ya kitu yoyote. Lakini vitu zinapandishwa usiku na mchana. Juzi tumepandishiwa M-Pesa, tumepandishiwa tax kila kitu. Saa hii tena tunaambiwa tena sijui kutuma pesa nje tena itakuwa ina watu watakuwa wanalipa pesa, na mtu yote mwenye anaweka pesa kwa benki zinakaa tu, hizo pesa zitakuwa zinakatwa kitu kila mwezi, utakuwa unalipia tax kwa government. Tunaelekea wapi? Kuna shamba ilikuwa imetulianga tu pale hivyo Naivasha, shamba kubwa sana ya serikali. Hiyo shamba watu walikuwa wanaishi ndani, wameishi pale miaka na miaka, wamezalia watoto pale, wamefurushwa, wameambiwa watoke kwa hiyo shamba, wakwende kabisa. Hiyo shamba inasemekana ya kwamba imegrabiwa. Wanalaumu MP. MP anawaambia mimi nitawasaidia namna gani? Muende muulize Ruto kwa sababu yeye ndiye anajua hii mambo ya hii shamba. Tunaulizana hapa hivi my friend, kwa nini Wakenya wanalia, wamama wanalia, madaktari wamegoma? Saa hii my friend, hakuna huduma Kenya. Nimeona Vihiga huko hivyo madaktari wamekataa, wamesema hata wataki, wamegoma sasa hivi kwa street. Nimeona sijui ukienda huko Somalia huko hivyo, ukienda huko Somalia huko ni Wajir ama ni wapi, madaktari wamegoma. Daktari walikuwa wanalipwa, wengine walikuwa wanalipwa 200,000. Hiyo pesa ilipunguzwa hadi 70,000. Saa hii ni miezi ngapi sasa hii bila madaktari kwa hospitali? Pesa imagine, madaktari wanakatwa, zinaongezewa wabunge. Na wabunge waongei, as long as wao pesa zao haziguzwi, hawa hawana shida. Nyinyi wenye mlichagua hii serikali bado still mtaichagua tu bado. Lakini my friend, kuna kijana ambaye Ivano nilikwambia nataka tufanye naye show. Huyu kijana amenitafuta akaniambia, Jackson, ninaumia na sifai kuwa naumia. Nikamuuliza kwa nini hufai kuwa unaumia? Huyu kijana ananiambia kwamba alikuwa mmoja kati ya wale vijana wenye walikuwa wanafanya registration ya UDA kwa ground before hii campaign ya nini, before election ifanyike. Akona hizo vitabu vyenye walikuwa naambiwa watafute wamama wachukue kura zao na majina zao ni nini na namba zao za vipande, wakimobilize, kwa sababu hizo vitu zilikuwa zinafaa zitumike kuiba kura. Na sasa hivi sheria serikali ilichukua, lakini hao vijana wanalia, wanasema zile vitu walipromisiwa wajapewa. Tutakuwa tunamleta hapa hivi akuja tuelezee ni nini alifanyiwa na ni nini kuli happen. Sisi tuliambia watu ya kwamba mmetutia maji, watu wa UDA mmetutia maji. Watu wengi sana, niko na marafiki wenye na ambao pia walikuwa returning officer pale, ilikuwa ni pesa, watu wamepewa pesa, kila mtu amepewa karibu 30,000, 40,000, 50,000 acheze kama yeye. Lakini wakati watu walikuwa wanaongea, watu walikuwa wanaona ni kama ni mchezo. Muache tafadhali, serikali warudishe pesa za wao watu. Wache nikwambie, walitumia pesa mingi sana. Ivano, unataka kuniambia kwa maisha yako hujaisikia ati wa mama wana mobilize na vyama wanakuja asubuhi wanaenda kuona nini, wanaenda kuona nani mheshimiwa, wanachukuliwa wanapelekwa, wanapewa mtu alikuwa anapewa 1500 kwa gari hapo kwa mlango akiingia, ati wanaenda kuona Ruto, wanapewa 1500 kwa mlango, na neno wanashinda huko, wanafanyiwa sherehe, wanachinjiwa manyama na mambuzi nini, wanashinda wakikula huko, wanarudi tu jioni wakinyamba tu, wanasema huyu ndio tunapea. Sasa angalia sasa, who is laughing now? Sasa hii hao ndio naumia, hakuna chakula, hakuna nini, vitu zilipanda, mkate huwezi afford, nyama huwezi nunua, samaki huwezi toa kwa duka, samaki inakulwa na matajiri. Nyanya saa hii hata avocado kitu yenye ilikuwa inauzwa 10 bob, avocado ilikuwa inauzwa 10 bob, ikienda sana ilikuwa 15 bob wakati wa Uhuru. Saa hii mendo uniangalilie mkate nini, avocado ile imekomaa tu vizuri, ile yenye ni yellow ndani vizuri, inauzwa pesa ngapi? Wewe ukinunua avocado mzuri wakati unanunuanga hapo kwa stage, avocado mzuri ile ya green ile imekomaa tu vizuri, ama hii ya ash kale kanono kazuri, unauziwa na pesa ngapi? Ni uchungu sana, ladies and gentlemen, it is so painful. Wewe bwana, wewe ndio uko kwa ground. Hebu tuelezee huko kwa ground kuna nini? Ni nini unaona huko? Juu tunaona tu umenona tu, wewe unanona tu. Wewe uko unatoa pesa wapi?
Yeah, so guys, vile Jackson amesema guys ni hivyo. Watu Naivasha wacha hivyo wanalia machozi. Kampuni kubwa wamenyang'anywa shamba. Na nilikuwa naambia Jackson jana nimeshinda Kamakis. So nikienda hivyo, nilikuwa na best yangu. Nikamwambia hii shamba yote yenye unaona imepandwa hizi vitu ni ya Uhuru. Na best yangu alishangaa sana. Yaani kutoka guys, kutoka sijui nitawaelezea aje. Shamba kubwa sana, kubwa sana. Na imepandwa zile sijui hiyo mtu inaitangwa aje, ile ya kutengeneza vitanda, viti, ile inakuanga mzuri. Bubble gum, sijui inaitwa aje, I don't know. Yaani guys, sasa ni kama sasa yani mimi hata sitaki kuongea mengi. Nimeona best ya Jackson anaitwa Jacqueline, Lady Jane, analia kwa sababu roli yake imechotwa. Guys, watu huku Kenya wanalia machozi hivyo, mimi nawaona live live. Sio kwa nawaona wapi, nawaona live live kwa ground. Wanalia machozi kwa sababu wengine wamechukua magari na malon. Magari zote, imagine guys, umelipa gari 3/4, umebakisha quarter. Tuseme kama tu gari ilikuwa maybe 1.5, Umelipa maybe 1.2 ama maybe 1.3. Umebakisha only 200 na imekushinda kulipa. Imagine gari inakuja inachotwa, pesa zenye umekuwa ukilipia hiyo gari zote zinaenda. Na ni gari ulikuwa umechukua ya biashara. Gari yenye ulikuwa umechukua ukiwa na matumaini in future utainvest kwa hiyo gari. Watu wanalia hapa Kenya machozi ya ukweli, sio ya uongo. Sijui tutakimbililia wapi guys. Hizi vitu zenye zile vitu basic ndio sasa mheshimiwa amezitax. Mniambie tutakimbililia wapi sisi kama hustlers? Mheshimiwa mwenyewe alichukua pesa ya motorbikes akatenga mamilioni akaweka kando. Akachukua pesa ya mama wa boga akatenga mamilioni akaweka kando. Akachukua pesa ingine mamilioni za pesa za hustlers akaweka kando. Akasema mimi mkinipea kura, mama wa boga nitamwekea wifi, huyu mama wa boga nitampea kazi, huyu kijana wa motorbike nitahakikisha, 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 nitahakikisha. Saa hii guys, vitu kwa ground ni vitu vichenjanga, zimeharibika hivi. Ruto ameingia, amesahau yale maneno yote yenye amesema. President mwenyewe aoni yale machozi yenye Wakenya wanamwaga hivi. Watu wamebebwa na maji. Watu wengine saa hii wako homeless as we speak. Watu wengine hata hawajui watatoa school fees wapi. Shule mingi sana hazijafunguliwa as we speak, kwa sababu shule zilibebwa na mvua, kila kitu ikaharibika. Watu hata hawajui hiyo shule iko wapi. As we speak right now, mali za watu zilibebwa, mashamba za watu wenye walikuwa wamepanda zikabebwa. Tunaelekea wapi wa Kenya? Kama sio kuangamia tu tunaangamia, tunaelekea wapi? Ndio maana mimi nawaambia ni kama president ajui kama Wakenya wenye wako majuu huwa wanakatwa tax ya huko. Before utume pesa unakatangwa tax ya huko. Mimi hata mimi I personally niko hapa Kenya. Mimi ningetaka tu Wakenya wenye wako majuu haki wasikatwe pesa ingine. Enough is enough. Ni kama mheshimiwa ajui Wakenya wanalipangwa pesa ngapi kule. Ndio maana anaona ni kama wanalipangwa pesa mingi. Kila siku anawawekea tu tax, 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 tax. Na Wakenya wenye wako majuu ndio wanafanya Kenya i-develop. Mimi hata sijui mwenye ana advise mheshimiwa ni nani. That is our father. Sasa tutafanya nini?
Ebu Jackson waelezee ile story ya Lady J vile analia kwa mitandao, hata mashamba zake anauza. Imagine the investment yenye tu alikuwa nayo, saa hii anaomba tu.
Yes, Lady J, ladies and gentlemen, for those people who don't know who is Lady J, Lady J ni madam ambaye anajulikana sana, a very powerful lady hapa TikTok, unaona. Na Lady J ndio walianzanga vita between yeye na Nyako wakati Ochot. There was a time kuna mtu alikuwa anaitwa Ochot, ama ni mwanamke sijui ni mwanaume, alikuwa anaitwa Ochot, alikuwa anawapiganishanga. So Lady J ni mtu madamu ambaye ni very powerful na alirelocate sahii ako Kenya, ni mtu amekaa ng'ambo sana pia yeye alikuwa ameenda Kenya, alikuwa na tumiradi tumiradi twake pale, anakuanga na lori zake kwa barabara, lakini kuna lori ilichotwa sababu ya haikuwa ina perform vizuri na alikuwa amechukua na loan. Sasa kuna pesa wajakuwa wakilipa for some time, so walichukua hiyo lori na kuna pesa lazima alipe. Ndio kwa maana unaona amejaribu kutafuta pesa, lakini ku raise hizo pesa imekuwa ni issue, unaona. Ndio maana ameamua kuuza one of the parcel za shamba zake, unaona. That's why unaona kuna shamba fulani iko huko kwa game huko Homa Bay, shamba kubwa sana. Yeah, iko huko Homa Bay huko, anauza eka moja 300,000 na anasema hata unaweza enda uwekelee pesa pia kidogo pia ukuwe unafanya nini, ukuwe unalipia polepole. The reason ni kwa sababu maisha Kenya ni ngumu. Huyu president wakati aliingia, my friend, aliambia watu mama mboga, mtu yoyote maskini ndiye atakuwa tajiri. So mimi nilikuwa naona ni kama hata mtu yoyote mwenye ajisikii kufungua biashara ataenda hata town na afungue biashara huko town. Unaona venye sasa hii Nairobi kuna kuanga na wafanyabiashara kwa street usiku. Nilikuwa naona ni kama President Ruto akiingia sasa street biashara itakuwa mpaka huko juu huko juu huko juu huko Nyayo House huko, yaani watapeleka mpaka biashara huko Koinange, kwa sababu mfalme wa mahasla ameingia. Lakini wakati aliingia, wacha nikuambie Panjo, my friend, wacha nikuambie, wakipata huko mtu town, my friend, anaregarega huko, wacha nikuambie, anagonga kugonga, hakuna kitu kama hiyo, wanapiga kupiga, maskini analia, mama mboga wamebomolewa manyumba, slums zote zimefyekwa zote, magorofa zinavunjwa, hataki kujua. Mimi nakuambia, wacha nikuambie, mtu mwenye alitumia pesa zake kupata kiti, wacha nikuambie, amwezi mwambia kitu. Hata next time bado atatumia tu pesa bado. There's nothing you can do. Mimi niliwaambia wakati mko na kitu mzuri hamwezi mkajua ni kitu mzuri until you lose it. Wanasiasa si watu wa kuamini bwana. Wewe wakati unaambiwa mtu, wakati huu mtu bado ako kwa kiti, unasikia for example, mimi tu ni mtu tu, wewe ni mtu tu. Alafu president anakuja na kuambia mimi kama President Uhuru Kenyatta, mimi nimeteseka sana nikiwa na huyu jamaa. Pesa zilikuwa zinapotea nikiuliza wanakasirika. Lakini sasa wakati nilishikana na Raila Odinga, akani advise, tukashikana na yeye. Tangu wakati huo corona imekuja, tumefight corona pamoja na yeye, advice zake zote kulingana na maendeleo yenye nimekuwa nikifanya, if not for him, sijui tungekuwa wapi. Anawaambia hivyo, unasema wewe kwenda huko msaliti wewe. Anasema Ruto ni mnyama, mpaka Ruto anakuja analia, analia kwa kamera, lakini nyinyi mnamfanyia sympathy. Sasa hii first lady analia kwa kamera, anasema ya kwamba yeye ameombea maji ya sewage yenye iko nyuma ya nyumba yake, ameiombea mpaka Mungu amebadilisha hiyo maji. Ilikuwa ya sewage, lakini sasa hivi ni pure water, wanachota tu wakikunywa sababu ya maombi. Mnakubali, mkampea kura. Tugokera tene, tugokera tene, tugokera tene, tugathure Ruto. Ni mwagiokerire tene mugithura Ruto. Sasa hivi Wakikuyu, kama kuna watu wanasuffer sana hii Kenya ni Wakikuyu. Wakikuyu wameumizwa sana. Biashara ukienda Nyamakima watu wamefunga biashara. Ukienda Muthurwa hakuna biashara. Ukienda Gikomba watu wanaumia. Ukienda kwa mashule, wacha nikwambie, masomo ni very expensive. Ukienda kwa mashule unakuta hata sasa hata watoto wa perform vizuri. Hata walimu, my friend, kwa hizi mashule, wacha nikwambia, watulii wanasomesha watoto term mbili, wanawacha kazi, wanapata kazi mahali pengine. Maisha ni ngumu, hata walimu wenyewe hawawezi afford kuishi maisha mazuri.
Guys, saa hii as we speak, madaktari waligoma. Tunaelekea wapi sisi kama Wakenya? Tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi? Mimi kuna jamaa fulani nilionanga huko, sijui ni Ruai ama ilikuwa ni Juja. Huyu jamaa alikuwa wakati wa campaign, alikuwa na campaign na fujo, akiwa amewachwa na bibi na katoto kananyonya. Sijui kama ulikuwa unaona huo jamaa alikuwa anabebeanga mtoto wake hapo hivi kwa kijacket hapa, alikuwa anaendeshanga hivi. Huo jamaa, wacha nikwambie, alikuwa mfuasi mkubwa sana wa president. Nyumba alikuwa anaishi kwa kanyumba tu na kakitanda, kanyumba kasingo na kakitanda na katoto kadogo ka miezi sijui ni 2 ama ni 3. Alikuwa anakaingizanga hapa, anabeba watu kwa nduthi usiku. Picha alikuwa ameweka hizo maposta kwa ukuta akijua kwamba maisha yake itabadilika wakati president atachukua kiti. Huyo jamaa sijaimuona tena. Huyo jamaa sijaimuona tena. Maisha inamtwanga my friend. Nani akupatie kazi? Nani? Nani akupatie kazi? Sasa hii lazima ujitume my friend. Sasa hii wacha nikwambie, ni kubaya. Ni kubaya. Lakini hakuna kitu tunaweza tukafanya. Letu tu ni kuongea na kuwaelezea watu wangu my friend. There is nothing you can do. Juu hata president mkimuuliza na waambia maisha ni ngumu. Maisha ni ngumu kila mahali. Wao hao wanalaumu tu Ruto, wanalaumu tu Uhuru. Wanasema tu Uhuru ndio reason, Uhuru ndio chanzo. Sasa hii Kenya hakuna maendeleo inaendelea, hakuna miradi zenye wamefanya. Na unasikia wamekopa 10 billion ama sijui ni 10 trillion. Pesa mingi sana zenye Uhuru alitumia for 10 years. Ruto unasikia amekopa saa hii juzi tu na mwaka moja. Hiyo pesa imeenda na hakuna hata mradi yoyote. That's the reason why sisi tunashangaa tunaelekea wapi. Na tax bado zinazidi kuwekelewa. Na zile tax zenye tumewekelewa zile nyingi zile bado hatuelewi zinaendanga wapi, hatuelewi zinaendanga wapi. Kwani wakati wana collect zinaenda kwa mfuko wa kina nani? Kwa hivyo sisi kama Wambea tumeamua kukuja tu hapa tuwaongeleshe nyinyi wa Kenya, tuwaambie mwache kushinda mkiteta. Mpee president nafasi afanye kazi yake, kazi yenye mlimchagua afanye, wala msije mkateta hapa na kuteta, mumpe time. Ako na miaka ingine ngapi? Ako na miaka ingine kama 9 hivi, hata si 5, more than 5. Kwani sasa amekaa kwa kiti miaka ngapi? Sasa amekaa kwa kiti mwaka moja. Mwaka pili hata haijaisha. Na wako na mwaka anafaa amalize hii miaka 5 tena. Hii ingine hata mumchague msimchague, hiyo ingine hiyo ingine hata uende kupiga kura au ukose kupiga kura, atakuwa tu president whether you like it or not. So ni mtulie bana, mwache kushinda hapa mkipiga kelele hapa. Sisi tuchape tu mashughuli zetu tu tukiendanga tu na tuwache watu wengine wafanye mambo zao. Manake nini? Sikio la kufa alisikii dawa. Eh? Na saa zile ushafanya mistake alafu umefanya ajali sababu ya mistake yako. Ajali once ishafanyika haiwezi sema ati Mungu arudishe maisha nyuma ati hiyo ajali ujaribu kuiavoid. Huwezi, already ishafanyika. Sasa hivi watu wanakula ujanja yao au vipi mami?
We, by the way guys, acheni niwaambie. Unaona vile watu walibomolewa Mavoko na Ruto. Akiclaim ati hiyo shamba sijui ni ya nani, sijui nini. Hiyo shamba iliishanga aje? Hiyo story mnajua vile iliisha. Unajua nyinyi shida yenu ni kutofuatilia vitu. Hao watu wenye walibomolewa huko Mavoko, hao watu wenye walibomolewangwa huko Mavoko, uniambie hao malandlord walikuwa wanategemea hizo nyumba zenye zilibomolewa. Kuna watu wenye walikuwa wameweka biashara huko zikaharibika. Kuna watu wenye walikuwa wanatoka kwa hizo nyumba wanaenda job, ilibidi wahame. Na ndio maana mimi naambianga watu hivi, saa zingine ni vizuri kukuwa na ka emergency account. Saa hii as we speak right now, zingine huko nini Naivasha, a very big land guys, imeenda hivyo. Na hakuna kitu mtauliza president, mtamuuliza nini? Angalia guys, vile kulikuwa na mafuriko, vile manyumba zimebomolewa, mpaka kuna nyumba ingine nasikia iko na huko Embakasi huko kunaitangwa aje Mukuru kwa Reuben. Imagine walikuwa wanabomoa mpaka mtoto akiwa kwa nyumba wakamubomoa, wakamubomoa, wakamkufisha akakufa.
Serikali ya Ruto haitaki mchezo. Hao watu wote wenye walibomolewa manyumba guys, walienda wapi? Mliona mama alikuja hapa akilia akisema hapo ndio kulikuwa na biashara yake na nyumba yake ya kulala. Uniambie apart from unaona hizo nyumba zimebomolewa huko Mukuru kwa Reuben, sijui Mathare, sijui wapi Kibera. Hao tenant walienda wapi? Maybe wengine walikuwa na biashara. Aya, hao malandlord wa hizo nyumba wata survive aje maybe kama hawakukuwa na side hustle ingine? Do you think William Ruto is doing the right thing, guys? Anafanya tu watu walie kila siku. Yeye hata aski yeye ana huruma na nyinyi. Yeye hata sijui ako after what. Mtu mwenye anavaa saa ya milioni 2. Juzi Babu Owino nimemwona akimwambia auze hiyo nini saa ya milioni 2 aokoe Wakenya wenye aliwabomolea nyumba pale IMF ita sijui ni nimeona wakisema ati kuna delay, anataka bilioni ngapi? 12 billion. Kuna delay. Yeye kila saa anataka billion billion billion. Ruto ametravel ni kama yeye ndio nani, Alfred Mutua. Sorry, Alfred Mutua ni wa wildlife. Sorry, ni kama amekuwa tourist. Ni kama president wenu amekuwa tourist from Rwanda to US, sijui to UK, sijui to Germany, to Italy. Eh? Unashindwa huyu president. Yaani yeye hataki kutulia pahali pamoja. Ndio huyo tunamuona tena Saudi Arabia. Anafanya nini? Ati ameenda kutafutia Wakenya kazi. Kazi gani yenye Mkenya analipwa 30,000, pesa inakatwa huko, inafika hapa Kenya tena inakatwa. Badala aseme aende a negotiate about salary, anaenda kusema Wakenya na after all zile masanduku zinatoka huko. Niliona akisema alipata kazi Germany. Alipata contract mingi sana, Wakenya wengi wanatakikana Germany. Kwani kulienda aje? Nikaona akisema Saudi Arabia wanamuitisha nurses wengi wenye watakuwa wanalipwa 150K per month. Kulienda aje? Empty promises, Mr. President. We, mimi hata mahali Kenya imefika, mimi hata afadhali nihamie Tanzania. Nayo Tanzania nimesikia inatetemeka, mawe zinaenda, milima zinaenda. Mimi hata sijui nitahamia wapi. Ni kama nitarudi tena Saudi Arabia nikakae huko. Juu hata East Africa yote imechemka, mambo imechemka. Hiyo loan ni sisi tutalipa bado. Niambia kama tumeanza kusikia hivyo na hata hajamaliza miaka 2. By the time atakuwa anamaliza, si atakuwa anatufinya shingo, kutufinya shingo. So guys, achani tumalizie hapa. Let us know what you think about it at the comments. Kwa sababu vitu zimepanda sana na ni mambo na tax. Yeah, so acheni Jackson amalize.
Yeah, guys, mimi kama Jackson ninaweza nikawaambia kwamba guys, mujichunge sana nyinyi watu ambao mnaishi kwa Kenya. Kenya sasa hivi sio mahali pa kuendea mkono mmoja, unaona. Sasa hivi maisha ni ngumu. Sasa hivi wacha nikuambie matajiri wengi sasa hivi wako Kenyatta sasa hivi. Naambiwa watu wengi hata wanatoka tu mate. Shamba imeenda, ghorofa imeenda. There is nothing you can do. Na kuna watu walikuwa wametengeneza ghorofa kama mbili kwa laini moja ama tatu kwa laini moja, zote zimegongwa, ziko chini, na nyingi ni zile zenye ambazo zimewekwa alama ya kubomolewa. Saa hii watu, wacha nikwambie, ni machizi. Alafu pia wale watu wenye na ambao mko Amerika ama mko ng'ambo, mnaishi vizuri, mnakula manyama kila siku, mnaenjoy, wakati wa Kenya wanalia, wakati wa maandamano. Ukiona mtu ako kwa maandamano, wakina Nuru Okanga, wakina Omosh, hao ndio watu ambao mkiona wanaita mkutano, wanawatetea, wanapiga kelele, badala ya kuwapiganga vita, mnafaa kuwa support. Wewe mwenye uko ng'ambo ulinunuanga shamba Syokimau, hiyo shamba umeweka kunyumba kubwa, umekombolesha mtu ndani, anaishi ndani.
Ati anakulipanga tu pesa kila mwezi, unajua ile siku utachoka na US utakuja Kenya. Wakati hiyo nyumba, my friend, itagrabiwa, my friend, na hiyo shamba yenye ulinunuanga hiyo fake, utatamani mtu kama wakina Omosh wakiwa na grupu yake waandamane kwa sababu yako, lakini utakosa. Shida wakati natupata Kenya, natupatanga sisi wote, hakunanga mtu mwenye na ambaye ni wa maana kuliko mwingine, hapana. Hata wewe mwenye unakula raha, wewe mwenye unanga shida, wakati wengine wana demonstrate, wana complain, wanalia, wanapiga kelele, ni wao ndio wanasikia njaa, si wewe. Wewe nyamaza na uangalie, wacha kucomment. Sababu mtu mwenye ameshiba, wacha nikwambie, anashindanga wao watu wanapiga piga aje kelele hapo wakisema wanasikia njaa, na venye nimeshiba, venye umeshiba. Sijui kama mnanipata vizuri. So, kwa hivyo tafadhali guys, tujaribu kushikana mkono. Sometimes wakati mnachagua viongozi wazuri, viongozi wenye mnajua sasa hivi watawasaidia. Lakini sasa hivi ukiangalia, mimi hata wa Maragoli niliwaambia Mudavadi hakuna kitu atawasaidia. Waliniambia, my friend, tapata 30%, 30% gani? Hata 1% hakuna. Yeye alishapewa tu kazi na bibi yake Mudavadi, saa hii wana enjoy. Saa hii maisha ni ngumu kila mahali. Nilikuwa najaribu kuwaelezea, wananitukana, wananiambia wewe unaongeaje kama umelipwa? Si mambo na kulipwa, ni mambo na unaangalia facts. Ushawahi teseka kwa maisha yako? Mtu mwenye hajai teseka hajui kuteseka ni nini, hawezi nielewa. Wale wenye wameteseka, my friend, wacha nikwambie, ndio wanajua uchungu ni nini. Lakini kwa sababu ya ukabila, ukabila inaweza fanya uchague mtu wako hata kama hata haikusaidia. Ndio tu uonekane ya kwamba ni mtu wako. Ile siku tutaacha ukabila, hiyo ndio siku ambayo Mungu atashuka na atatuponya. Sasa hivi bado wacha nikwambie, vifo zinaendelea. Sasa hivi wacha nikwambie, si maafa ya maji, si maafa ya watoto wa watu kuuliwa kwa Airbnb, sio watu kupatikana kwa vichaka wameuliwa. Maovu ile inafanyika Kenya, wacha nikwambie, ni Mungu anajaribu kutuadhibu. So guys, thank you so much for listening to us. Please leave your comment. We hear from you. Tuone una yapi ya kusema kuhusiana na hii mambo inaendelea Kenya. We want to hear your thought about this. Don't forget to leave a like. Don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe to the Ivano TV and also Jackson 254 TV. Thank you so much for being with us up to the end. Until next time, God bless you guys. Bye-bye.